God have mercy upon us.
Hello. ولك الو.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer.
Hii mimba sio yangu na sitaki kukuona hapa Amina. Nionge mara ngapi mimi? Mara tu uliponiambia una ujauzito nikakwambia katafute mwenye hiyo mimba, sio mimi. Please Amina, usitake nikufanyie kitu kibaya. Una lazima gani mimba yangu?
Kwa hiyo Bujra, inamaanisha hautaki kabisa ujauzito?
Amina, nimekuambia hapa kwangu usikanyage na hii mimba siitambui.
Mume wangu, kelele ni za nini? Mwanamke, umfuata nini hapa? Yaani untembea huko kote umletea bwanangu mimba? Mimba ni ya nani? Untembea huko kote hajakwambia kuwa alioa?
Wanawake wenye shida kama hawa watafuta waume wa kuangalilia hali zao, na mimi nimemwambia no, huyu mwanamke simjui, sijawahi kuwa na mahusiano naye, amekuja asema mimba yangu.
Bujra, mimi mwanikata.
Umemsikia bwanangu alichosema? Umemsikia alichokisema?
Hebu usimsikize mimi ndo.
Yuasema mimba si yake, kwa hiyo katafute aliyekupachika hii mimba. Kama ni njaa mama, fata na njaa yako. Toka toka toka.
Ujauzito wa Bujra.
Ah, ah.
Nenda,
Hebu nenda.
nenda zako.
Nenda usirudi hapa.
Bujra.
Twende ndani mwanangu.
Bujra, ndo nifanyia hivi. Leo ndo kuninyanyasa hivi. Kama una hii ni yake, Mungu atanilipia. Wanifukuza kama mbwa aliyeingia msikitini. Ila ipo siku kama haki ya mtu uzama, waniponia hapa dunia.
Mother, father, sister, brother.
Ibra. Ibra.
Eh?
Kumbe mwanangu asoma. Afanya homework. Mwanangu bright kama mimi mwenyewe. Aha, hebu endelea. Huyu ma?
Mother,
Mother nani?
baba, mama,
Mother. Alafu mimi nakusifu sasa hivi ataka kunizengua. Alafu father.
baba,
Oh. Kumbe wajua ehe.
mama. Babangu yuko wapi? Kila siku nakwambia lakini hutaki kuniambia babangu yuko wapi.
Mwanangu. Twende nikakuoneshe babako alipo.
Mama, mbona umenileta kwenye makaburi na mimi nakwambia nataka nimuone baba yangu?
Mwanangu, ni kweli kila mtoto anafaa awe na baba na mama. Mimi sikutaka kukwambia tangia mwanzo. Sawa? Huyo aliolala hapa ndo babako mzazi. Sikutaka.
Amina, Amina, mbona wamdanganya mtoto?
Kwamba huyu ni baba yake.
Eh, ni baba yake huyu.
Amina, ukweli wa ujua mimi ndio baba yake Ibra. Kwa nini umdanganye mtoto kwamba babake alikufa? Ibra, mimi ndio baba yako.
Bujra, wewe sio yule ukanifukuza kwako ukasema hichi kiumbe sio chako? Ha?
Amina, hata kama nimekosea kiasi gani, si sawa kumwambia Ibra hana baba. Najua nimekosea, nastahili kuadhibiwa, lakini sio adhabu kiasi hicho. Ibra,
Ibra sio mtoto wako. Ibra si mtoto wako Bujra kabisa.
Amina, kumbuka mimi na wewe tumetoka wapi. So I'm sorry, lakini usinitenganishe mimi na mwanangu.
Acha nikwambie. Ule ujauzito ulionipa mtoto ali nini alifariki. Sawa. Na sasa hivi mtoto babake ndio huyu hapa ashatangulia. Kwa hiyo Bujra, biashara yako na yangu iliisha kitambo. Pindi tu mtoto wangu alivyofariki. Lakini sio huyu Ibra.
Amina, ukweli wa ujua na wajua kabisa mimi ndio babake Ibra. Tafadhali naomba unisamehe na mtoto aweze kuenjoy na kupata utamu wa kuishi na babake. Please. Please.
Umenitelekeza. Nimebeba ujauzito wangu kwa tabu.
I'm sorry. I'm sorry.
Nimemlea mtoto sasa hivi ana miaka 7.
Ibra.
Sasa hivi ana miaka 7 mtoto wangu. Sasa hivi ndio hajasema nataka mtoto. Yule kule alishindwa kukuzalia. Ah?
I'm sorry.
Mwanangu, kama nilivyokuambia huyu ni baba yako. Twende zetu nyumbani. Nadhani ushamuona baba yako. Twende.
Babji, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sasa unajua Babji, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia kila siku, nataka nikufate.
Mimi nimekuja hapa kukusikiza. Wewe ubao una kona kona nyingi. Go to the point.
Sawa, acha tuongee. Mimi nataka tufanye kazi na wewe, yani tu shoot shoot ma content, kazi yetu tukue na wewe. Unaonaje hiyo kitu?
Ah. Yaani wewe ushoot na mimi.
Eh, tukue na wewe kitu moja.
Ah. Uko na birth certificate?
Ah, basi ninayo, iko nayo mimi.
Wazazi wako wote wawili wako hai?
Wote alhamdulillah wako hai.
Haya, bado nini sasa hapo? Kwa hiyo utakuwa tembea na mimi, si ndio?
Eh, nitakuwa nafuata wewe ile kitu unaniambia mimi nafuata, hata kama ni tutasaini contract, nafanya na wewe tu kazi peke yetu, hakuna kwingine.
Wewe uko na shida.
Shida gani?
Kuona waongea waanza kuchungulia chungulia ndani.
Ah, naangalia tu labda bibi yako.
Uko na shida.
Nachungulia kama umebeba zoo, labda si unajua unazungukanga na zoo kila bahali. Sasa nataka kujua kama
Sasa zoo ameingilia wapi hapa? Swaona sasa shida yako ndiyo mo.
Asidhani labda mimi nakukatia.
Hiyo ndo shida, hiyo ndo shida.
Asidhani labda kama nataka kukukatia.
Madam, madam, nisikize kwa makini. I'm very sorry to say this that I can't work with you.
Ah, Babji, mbona sasa?
Yeah, siwezi, siwezi.
Si duniani ni kusaidiana.
Ah, wewe fanya content kivyako, si eti unifuate fuate alafu baadaye uanze kunisema sitaki.
Siwezi kuwa hata mnafiki kwako mimi wallahi. Siwezi kuwa mnafiki. Tufanye tu kazi na wewe.
Ah, I'm sorry, sitaki, sitaki. Kila mtu aangalie mambo yake. Una shida gani?
Haya sawa, haina shida.
Una shida gani na watu?
Hakuna shida, nitafanya tu peke yangu.
Haya, kanyaga kubwa kubwa madam.
We?
Saidi time ya kila mtu kivyake. Mambo ya kufuatana fuatana na watu sitaki. Ah, njia ni ya wapi huku jamani? Eh?
Hizi mbona nguo za mtoto na mimi sina mtoto hapa? Mimi sina mtoto, hizi nguo za mtoto zinitoka? Ama ulikuwa mpelekea nani?
I can explain.
Explain what? What do you want to explain, babe? Eh? Hizi nguo ni za mtoto, ulikuwa mpelekea nani hizi nguo?
Ah, kumbe nguo za mtoto hizi.
Za nyanya.
Ah.
Hebu niambie, usijifanye, niambie hizi nguo ulikuwa usipeleka wapi?
Ah, nishakumbuka, nishakumbuka. Mimi nilikuwa kwenye gari na hoka.
Hoka Juma, sio mjua yule rafiki yangu?
Namjua.
Sasa Hoka ndiye akasema yanunua hizi nguo kwa ajili ya girlfriend yake amejifungua, ampelekee. Tuzinunua pale Diani Baby Shop pale Naivas hapa juu, pale Get Mall ndio tupata.
Hapo juu. Aha.
Yani wana nguo nzuri nzuri mpaka na mimi nikatamani, nasema ingekuwa na mimi nina mtoto ningemchukulia, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tukipata mtoto tuende pale Get Mall pale tukamchukulie nguo hizi za Hoka amenunua hapo.
Sawa, subiri nimpigie achukue mzigo wake.
Wampigie?
Oka.
Acha nikampigie huko kwanza.
Mpigie.
Nampigia?
Mpigie.
Sawa, naenda mpigia.
Hapa hapa.
Nimpigie hapa.
Mpigie. Weka loudspeaker. Leta. Wewe si ulikuwa naye?
Hello, hello.
Shem vipi?
Safi sana shem, mzima?
Salama, sijui wewe.
Salama, mmeshindaje huko?
Hatujambo. Uko na Bujra hapo?
Si tuko naye hapa Bujra. Tuko naye hapa kidogo tunapata pata msosi. Vipi?
Bujra mimi niko naye hapa.
Unajua alikuwa ameenda kuagiza nyama, naona kama katoka hapo huyo. Ameshafika huko?
Sasa kuja na mzigo. Asema wako.
Oh. Unajua shemeji, alikuwa tumebeba mizigo sawa hapa. Sasa naona ameondoka na wangu huyo.
Wakala gani?
Yangu ilikuwa ni blue. Yangu ilikuwa ni blue. Atakuwa watu atoka mtau hapa. Wake mwekundu kwa hapa.
Na ilikuwa mzigo wako labda ulikuwa una nini shemi?
Shemeji, ilikuwa tumeenda Kinango, tumetiliwa mahindi humo ndani, tumetiwa nini? Sasa vyote vilikuwa humo ndani.
Lakini shemeji, mzigo ulioko hapa ni wa green na una nguo za watoto.
Kwani shemeji kuna tatizo lolote pengine?
Hakuna tatizo.
Basi nini atatueni shemeji, lakini msikosane shemeji tafadhali.
Hatuwezi kosana shem. Haya, wakati mwema.
Okay, sawa shemeji. Msikosane tafadhali.
Hatuwezi.
Njoo kaka, njoo. Sikiza. Naweza kuelezea, naweza explain.
Explain what?
Hizi nguo yani hata mwenye angalie uone. Ngoja. Simu yangu.
Patamu hapa. My love wapige. Pokea. Hapa.
Hello. Kwani vipi? Umeniambia waletea mtoto nguo, mimi niko hapa nakusubiri wewe. Mbona ufiki? Hello.
Wrong number. Wrong number.
Wrong number gani? Sinaongea na Bujra mimi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa mjeuri siku hizi. Mimi niko hapa, nilikuwa natoka lakini nakungoja wewe useme waniletea mtoto wetu nguo. Mbona uko hivyo lakini uko wapi?
Agari baadaye, baadaye sawa.
Hakuna cha baadaye, hakuna cha baadaye. Kwani uko na nani hapo? Mimi niko hapa nakusubiri, nangoja nguo za mtoto, wao wajua mtoto hana nguo. Uko wapi? Kwa hiyo mtoto si wako tena?
Elewa, elewa, elewa.
Naelewa nini? Huyu mtoto si wako tena, nimtafutie babake mwingine.
Hizi nguo
Yaani anichiti wewe.
nazielezea.
Oh,
Sikiza. Wewe angalia
Sikiza. Sikiza, nakuvumilia siku nyingi sana.
hizi nguo ndio nilikuwa nakuelezea.
Kumbe
Huyu ni wrong number amepiga hizi nguo ulivyokuelezea za Hoka na mge ukweli sina.
sasa wrong number mpige umeandika my love, huyo hoka nkataa nguo sizo zake, hajanunua nguo za mtoto. Nguo za mtoto unkuja nazo nyumbani na huyu mwanamke kuuliza nguo za mtoto. Mbona unifanya mtoto mimi?
Twende Diani Baby Shop ukaone hizi nguo wanauza hivi hivi zilivyo zauzwa pale Baby Shop.
Wapi? Aha. Kwa hiyo kama zauzo uniletea mimi zifanye nini mvae?
Mke wangu, nimekwambia nina mazungumzo na wewe.
Bismillah.
Kama unavyojua mke wangu, sisi ni Waislamu. Sasa nimeketi nikafikiria kulingana na ninavyojiona. Nilikuwa nafikiria sasa hivi ni wakati wa mimi kuongeza mke wa pili. Lakini nikawa najiuliza hizi habari mke wangu nitamwambiaje, hizi za mshtua nini? Kwa mke wangu, I hope hujashtuka. Nataka ruksa kutoka kwako. Kama unavyojua hili jambo ni sunna. Mke wangu, hii ni sunna, tena sunna muakada, ile iliyosisitizwa kwamba tuoe mke zaidi ya mmoja. Sasa mke wangu, mimi najua wewe dini unayo mashallah, najua umesoma, wajua kila kitu. Kwa mke wangu naomba uniruhusu. Hakuna kitu kitapungua kwako mke wangu. Yaani kama ni mchele kilo 1 kwako wapata, utapata vile vile. Yule atakuwa yapata share yake na wewe upata hivyo hivyo. Ruhusa tu mke wangu.
Mimi sijakataa mume wangu kwa mke wa pili.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Haujakataa. Na mimi ninajua tu mke wangu hawezi kataa.
Sasa singoje malize. Kweli Mtume ndo alisisitiza hiyo sunna, si?
Ni sunna kabisa na iko paka kwenye Qur'an.
Najua hilo. Lakini Mtume alikaa miaka 25 kwenye ndoa yake. Khadija alivyokufa ndo yeye akaoa mke wa pili. Sasa mimi nilikuwa naomba, maana ndoa yetu haijamaliza hata miaka 5 mume wangu, wewe afikiria kuoa mke wa pili. It's either tumalize miaka 25 ama uningoje mpaka nife ndio uongeze mke wa pili. Mimi sijakataa usioe mume wangu. Sawa, yaani mimi nakurudia, lakini unifanye masharti mawili. Miaka 25 ama uningoje nife. Basi ninavyokupenda mume wangu. Sawa.
Yaani mpaka ufe ndipo nioe mke wangu sasa.
Si sunna.
Ukifa uzeeka ndipo na
tufuata sheria za Mtume. Si tufuata sheria. Basi usoma dini.
Kwa hiyo mpaka ufe.
Anife mume wangu. Lakini mimi nishakuruhusu. Yaani mimi nikifa tu oa mke wa pili.
Ha, sawa.
Mpaka nife.
Mambo ya kwamba mpaka mke afe. Afadhali niue mwenyewe. Ngoje.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Akifa uzeeni.
Le monde part en couille. Non.
Mwolaga mwe. Wenzangu waoa. Mimi sioi, naambiwa mpaka afe. Sasa hii acha muue. Ndio atajua hii sunna yetu. Mpaka ufe ni lini? Maisha.
So mama uniue.
Sasa mke wangu, mimi wenzangu waoa huko nje. Wewe wanaambia sijui paka ufe. Ni lini? Ukifa na miaka 80 ningeanza mimi kufa. Wewe kunywa bwana.
Usiniue kisa kwa mke wa pili. Na kuruhusu mume wangu. Nenda kwa mke wa pili.
Sasa umesema mpaka ufe.
Yaani nife.
Umbadilika sasa. Kunywa.
Bwana, hebu ionje kidogo.
Si wewe ndio unasema mpaka ufe ndio mimi nioe.
Sasa si ndio mimi
Sasa si ndio unakunywa hiyo?
Si ndio mimi nakwambia. Basi na khairi mume wangu.
Yo.
Nenda ukaoe. Nimekuridhia.
Au si? Wife huyo. Jamani, mashallah. Hii kaimwagi basi.
Na unge
Ionje kidogo tu. Hauwezi kufana puff moja tu huwezi.
Chana nayo basi. Kwa vile umeniruhusu. Siku nyingine nikusikia usema wewe mpaka nife. Kazi itakuwa hii, hii usinywe.
Wanaume jamani. Mimi nataka kunioa sio kisa mke wa pili. Wanawake tu ni makini majumbani mwetu. Tutakuja kufa kabla siku zetu.
Bro, nataka unisaidie.
Naam.
Mimi kuna demu nilijifanya sijui na hela nini, nikamwambia nitamnunulia gari.
Ah. Aha.
Sasa umenileta hapa Sabaki Motors. Kwa hiyo bro, ile gari atakayochagua mwambie hakuna.
Ah. Hakuna.
Unisaidie tu ndugu yako.
Oh, wamregesha shule. Sawa.
Akisema sijui gari gani, mwambie hiyo gari hamna.
Sawa, hata hilo tushalimaliza bro, ushalimaliza.
Sawa bro.
Hata yuko area?
Twende, yuko pale.
Ah, twende nikumalizie.
Wale pale tu. Haya.
Shughuli ndogo hiyo.
Chukua gani?
Yes. Hata nimempata ndio huyo hapa. Karibu bro.
Alan, asalamu alaykum.
Yeah. Huyu ndo kipenzi changu.
Jambo.
Jambo.
Oh, mashallah, karibuni sana bwana.
Nilikuwa nitaulizia magari.
Karibuni. Magari hapa mshafika Sabaki Motors sasa hakuna maembe hapa magari.
Magari.
Magari
Eh.
Kuna Toyota Anaconda.
Iko.
iko.
Eh. Bosi. Iko. Mbona nikanyaga?
Iko. Sijakukanyaga.
Shemu iko.
Iko?
Iko shemu.
Iko wapi bei gani?
Iko.
Tuone.
Na labda choice nyingine yote. Hii hapa hata iko mbali hii hapa.
Oh, ndio hii eh.
Hii hapa. Karibuni sana.
Bro, nakwambiaje?
Eh?
Nakwambia mwambie hakuna bro.
Ah, mimi urongo siwezi bro.
Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Bei gani?
Karibu karibu bana.
Hii hapa Sabaki mnauzaje?
Hii tunauza bei nzuri. Wewe ni wewe unalipa?
Mimi ndo nalipa.
Oh, mashallah.
Mimi ndo nalipa.
Hii nitakuuzia 4.2 million.
4.2 million.
Shemu wetu ana pesa.
Mashallah, hongera bwana, mtoto wa
4.2 million hii. Sawa. Angalia budget ndogo kidogo hapo. Sawa. Shemegi angalieni ya budget ndogo.
Sawa.
Oh.
Ile Mini Cooper.
Mini Cooper iko.
Mini Cooper, iangalie hii hapa.
Oh, Yajua kuchagua.
Hata usiende mbali. Yaani hapa inshallah takumalizia hapa.
Bro, nakwambia uambie gari hakuna, hakuna.
Shemu tunapenda hii
Bei gani?
Hii si yake, niwaletee funguo.
Bei gani?
Hii iko sawa.
Tuweza maliza.
Si umesema hii iko juu. Hii ina
Hii bei gani?
Hii inaweza kuuzia kama kwenye 2.8.
2.8.
Hapo 3 million.
Ah, si mbaya, si mbaya.
Ah, si mbaya.
Si nakwambia useme hakuna.
Mbona sikuelewi kaka? Na mimi si ya wewe.
Alikuwa yasema hii kidogo.
Ah.
Tuangalia bajeti ya chini tena kidogo. Kidogo 2 point something iko juu.
Budget
Kuna Toyota Nismo.
Nissan tuko nayo.
Nissan Nismo.
Nissan Nismo hata imeingia jana hiyo gari.
Nissan not Nissan. Bro,
hiyo hiyo.
Imeingia jana.
nimekuambia useme hakuna.
Basi hiyo ndio ya mwisho. Hiyo ndio ya mwisho hiyo.
Ndugu yangu anitia matatizoni kweli kaka. Ha?
Sawa, iko wapi?
Iko hii hapa, njoo dada. Hapa yani umefika kwa Sultan Magari Sabaki Motors. Yani haumalizi. Hii power Nismo. Wajua maana hii power ni kuwa haikunywi mafuta hii gari.
Hoja wa kuchagua baby.
Sasa kama kwake, kwa sababu wewe umesema nimekusikia mkinong'onezana mfuko uwe mdogo.
Okay. Yeah.
Sasa si ndio hii?
Okay. Hiyo inatoka na ngapi?
Basi hii hata natayarisha hata makaratasi. Hii itakuuzia kwa 1.450.
Okay. Okay.
Sasa hiyo mfuko nafikiri hapo umependezwa dada.
Bro, mfuko wangu uko ovyo.
Hebu nenda uiangalie gari mwanzo. Iangalie mashallah. So unaona?
Mimi nikija na bibi yangu nitapata.
Bro,
Ah, hata utamaliza hapa umalizi.
tumeelewana vipi bro? Mimi mfuko wangu ni mgumu bro.
Lakini siyawezi. Mimi sasa hapa mfuko si kuna weza lipa 60% bro.
Oh.
Wewe wateta nini? Weza lipa 60%, zingine balance ukalipa mdogo mdogo, naweza kupatia hiyo.
Okay. Sawa.
Lakini wao nitawaambia umenunua cash.
Cash. Sawa.
Fanya mambo.
Tutamaliza na
Kwa hiyo hii iko sawa kwako? Ah, sawa, wacha kidogo.
umefurahi?
Shem shem.
Shem kama shem. Ah.
Shem shem.
Boss.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre
Shem.
Kwani kuna nini tena?
jour.
Kwani vipi unamokota wapi?
Si mimi namkuta tu huko mama ngine nitakununulia gari ukinipenda.
Sasa yakimbizwa na nini?
Nyinyi ndio niwaulize mwajuana.
Magari yote yapo hapa. Sasa yakimbizwa na nini yule
La ilaha illallah.
Kwani alikuwa adhani gari ni pesa?
shem? Mimi nakwambia ndugu yangu, tafuta
Hapa
Alikuwa nijaribu.
waume wenye pesa zao, uje ununue magari Sabaki. Hebu angalia mtu ya kukimbia.
kazi. Hapa kazi ipo.
Utanitoa macho basi.
Aibu.
Ah, pole. Lakini niko mjini inshallah, kila jambo kama halikuwa kuna lingine
Tutapata wengine. Tutakuja inshallah.
Takuja.
Tutakuja.
inshallah. Sawa, karibuni. Msife moyo.
Kabisa.
Hawa wanaume.
Sawa bana.
Nini? Mimi kwa nishasema sipandi boda boda.
Ke.
Twende zetu.
Tunko sahari.